Huku baa la njaa likizidi kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali nchini, magavana wa kaunti zilizoathirika wanaitaka serikali kuzidisha juhudi za kuhakikisha chakula na maji zimewafikia waathiriwa. Kauli hiyo inajiri huku ikiwa afueni kubwa kwa watu 24,000 wanaoishi kaunti ya Isiolo ambao wamepokea vyakula vya msaada. Sheila Chelangat anaarifu zaidi.
Hali si hali katika kaunti hii ya Isiolo. Ni muda sasa tangu wakazi hapa kushuhudia mvua na eneo zima limekauka, hali ambayo imewalazimu kutembea masafa marefu ili kukata kiu na kutafutia mifugo wao maji. Hali hii si tofauti katika kaunti za Isiolo, Samburu, Garissa na kaunti zingine zilizotajwa kuathirika na ukame, huku zaidi ya watu milioni 4 nchini wakizidi kukumbwa na baa la njaa.
The population of Samburu County is 300,000 people. So if you have 157, that is above 50%. So for every two people, apart from you guys who are doing very well, if you go to the villages, for every two people, for every 10 people, more than 5 are in dire need. So it is that bad, and they say it's growing.
Kwa sasa ni afueni kwa watu zaidi ya 24,000 ambao wamepokea vyakula vya msaada katika mpango wa usambazaji vyakula ulioanzishwa na kaunti ya Isiolo pamoja na serikali kuu.
Priority now is to make sure that Isiolo people don't die because of hunger. We've made sure that all the projects have been stalled to make sure that we are pulling all the resources to make sure that nobody dies of hunger.
Magavana wa kaunti za Samburu na Isiolo hata hivyo wanaitaka serikali kuu kutia juhudi zaidi za kuhakikisha waathiriwa wamepokea vyakula na maji.
Led by example by drawing from our budget so much that was not in the emergency kitty. I want to ask the national government and drawing from our budget with an immediate effect in terms of procurement. Food could be available by next week. I want to kindly ask our national government, now that we've led by example, also the national government should lead by example by tomorrow or by next week. Please.
All the partners who are supposed to be doing the same thing, we want to make sure that we have same synergy. We are not doing at cross purpose. We are not duplicating, so that we pull all our resources to make sure that our people are not dying of hunger.
Viongozi hawa wamesisitiza kuhusu uwazi na uwajibikaji katika zoezi la usambazaji wa misaada ili kuhakikisha kesi zinazostahili pekee ndizo zinazopata usaidizi. Sheila Chelangat, Runinga ya Citizen.